Mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Kristo hakuzaliwa tarehe 25 wala hapakutaja kuwa alizaliwa tarehe ngapi. Kitabu cha Luka 2 mstari wa 9 hadi 11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Na katika nchi ile ile waliokuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku, malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Amina. Tarehe 25 wanasherehekea miungu ya kigeni. Wasiwadanganye kuwa wanasherehekea kuzaliwa kwa Kristo. Hata ukiangalia neno Kristo, neno Christmas ni vitu viwili tofauti kabisa. Hata mamajusi hawakujua amezaliwa wapi, waliona nyota na kuleta taarifa. Biblia inasema nini? Biblia haitaji tarehe ambayo Yesu alizaliwa, lakini tunaweza kusema kwamba hakuzaliwa Disemba 25. Kwa nini? Biblia inatuambia kwamba Yesu alipozaliwa wachungaji walikuwa wakiishi nje, wakichunga makundi yao usiku karibu na Bethlehemu. Kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 4, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Amina. Chanzo. Disemba 25 haikutokana na chanzo chochote cha kibibilia, kinasema kitabu cha The Christmas Encyclopedia, lakini ilitokana na sherehe za kipagani za Kiroma zinazofanywa mwishoni mwa mwaka karibu na wakati wa jua lilipochomoza tena wakati wa majira ya baridi kali katika kikio cha kaskazini. Sherehe hizo zinatia ndani Saturnalia, sherehe ya Saturn, mungu wa kilimo, na sherehe mbili zilizofanywa pamoja za miungu wawili wa jua, Sol wa Roma na Mithra wa Wajemi. Kinasema kitabu hicho, sherehe zote mbili zilifanywa Disemba 25, jua lilipochomoza tena wakati wa majira ya baridi kali kulingana na kalenda ya Yulio, na mti huu ulitolewa sadaka kila mwisho wa mwaka. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 2, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Amina.
Amen.
Mzimu huu wa mzeituni ulianzia kwenye nyumba ya Kaisari, ulitumika kama ubani wa kufukizia. Kitabu cha Yeremia 3 mstari wa 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hamkuitii sauti yangu, asema Bwana. Amina. Sherehe hizo za kipagani zilianza kuingizwa katika ibada inayodaiwa kuwa ya Kikristo katika mwaka wa 350, wakati ambapo Papa Julius wa kwanza alitangaza Disemba 25 kuwa siku ya kuzaliwa kwa Kristo. Pole kwa pole, maigizo ya kuzaliwa kwa Yesu yalimeza au kuchukua mahali pa desturi nyingine za kuchomoza kwa jua, kinasema kitabu cha Encyclopedia of Religion. Picha za jua Zikaanza kutumiwa sana kumwakilisha Kristo aliyefufuka, ambaye pia aliitwa Sol Invictus, na duara la jua likaja kuwakilisha nuru ya mviringo juu ya watakatifu wa Kristo. Kitabu cha Ezekieli 6 mstari wa 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, watu wa kwao waliouawa watakapokuwa kati ya vinyago vyao, pande zote za madhabahu zao, juu ya kila kilima kirefu, juu ya vilele vya milima, na chini ya kila mti wenye majani mabichi, na chini ya kila mwaloni mnene, pale pale walipovifukizia uvumba mzuri vinyago vyao vyote. Amina.
Amina.
Kitabu cha Ezekieli 17 mstari wa 24, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Na miti yote ya mashamba itajua ya kuwa mimi Bwana nimeushusha chini mti mrefu, na kuuinua mti mfupi, na kuukausha mti mbichi, na kuustawisha mti mkavu. Mimi Bwana nimenena, nami nimelitenda jambo hili. Miti ya kimila inaabudiwa sana na makabila, maana hapo chini kuna majoka. Inafaa kuzingatia kwamba Wakristo wa mapema ambao wengi wao walikuwa wameshirikiana na Yesu katika huduma yake, hawakuwahi kusherekea kuzaliwa kwake katika tarehe yoyote. Badala yake, kupatana na amri yake, waliazimisha Pasaka. Amen.